Mikono na Baba Makamu Baba Askofu Mkuu, kisha sala ya kuwekwa wakfu.
Uwe nasi, E Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa mema yote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma. Wewe uishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima. Uliyapanga yote na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji na juhudi, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja takatifu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema lile la kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kutoa huduma zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa Ee Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili watumike katika altare zako takatifu. Ee Bwana, tunakuomba washushie Roho wako Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya huduma. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, bidii kwa wagonjwa na waliofukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na huruma, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala
Basi baada ya sala hiyo ya kuwekwa wakfu kwao, wataenda kuvalishwa mavazi rasmi ya ushemasi, mavazi yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuwavalisha wakati zoezi hilo. Lakini mna picha. Wakati kuwekwa wakfu wakiwa wamevaa mavazi yao ya ushemasi, watamwendea Baba Askofu na kupiga magoti mbele yao, na kila mmoja kukabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili ya Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na uyashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, ukayashike hayo utakayofundisha.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, wafundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayofundisha.
Basi hao tayari